Mheshimiwa Hasna Mwilima, Mheshimiwa Susan Lyimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa swali la nyongeza. Kwa kuwa wagonjwa wa figo wako pia kwenye jimbo langu la Kigoma Kusini, na kwa vile wanapokuwa wana matatizo hayo wanatakiwa waende hospitali ya wilaya ili waweze kupata rifaro ya kwenda hospitali ya Muhimbili. Swali langu, je, ni lini sasa serikali itajenga hospitali ya wilaya ya jimbo la Kigoma Kusini ili wagonjwa wangu wa vijijini wenye usumbufu wa ugonjwa wa figo waweze kupata eneo la kutibiwa na kupata rifaro ya kwenda Muhimbili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Husna Mwilima, mbunge wa Kigoma Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali tunaendelea kuboresha mifumo yetu ya rufaa na kuboresha huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na magonjwa haya ya figo. Na sasa hivi huduma hizi kwa kiasi kikubwa sana tumeweza kuzisambaza sehemu nyingi mbalimbali za nchi. Tunazijengea uwezo hospitali zetu za rufaa za mikoa, lakini vile vile tunazijengea uwezo hospitali zetu za wilaya kuweza kutambua dalili za awali. Kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, magonjwa haya ya figo yanasababishwa sana na magonjwa makubwa mawili ambayo kama hatutaweza kuyadhibiti vizuri na kupata matibabu yaliyo sahihi yanapelekea mtu mwisho kupata ugonjwa wa figo, ikiwa ni pamoja ugonjwa wa kisukari, lakini vile vile ugonjwa wa shinikizo la damu. Nimalizia kwa kusema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la msingi Mheshimiwa Husna Mwilima alikuwa anaulizia ni lini sasa serikali itajenga hospitali ya wilaya katika wilaya yake katika jimbo lake la Kigoma Kusini ili wagonjwa na wale ambao wako katika jimbo lake waweze kupata huduma hii. Niseme tu kwamba katika serikali katika bajeti ya mwaka huu imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya 67 za wilaya. Naamini kwamba katika jimbo lake hospitali ya wilaya hii itakuwa ni moja katika hizo.